Jesus is the same yesterday, today, and forevermore. We have the same spirit. We believe the word of God. We speak it the word today. And what we speak becomes. And God said, let there be light. And there was light. Genesis 1:3.
Mungu akasema,
And God said,
iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Mambo yote ambayo Mungu aliyaumba, alipomaliza kuyaumba, alisema hivi, mambo haya ni mazuri. Ni yeye aliyaita na yakawa. The same spirit that they had, they believed and they spoke it. It became. Jeremiah 1 and verse 9.
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake, akaniguza kinywa changu.
Yes.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Yes.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Yes. Silaha ngapi hizo? 5. Before God promotes you, he gives you his word. God can never promote nothingness. Jeremiah 1:12, maandiko yanasema, I look at my word. Then when I see it in your life, I, the Lord, I come to perform. Before you believe, you must have the word to believe. Ndio unaona watu wamebaki tu na kuongea stories, kuongea ubaya, kuongea maneno tu, vile walisikia watu wakiwaongea, vile walisikia radio ikiongea, vile ambavyo waliwaza wenyewe, vile waliota, walioteshwa na shetani. Hawana neno la Mungu. Mungu anataka ujae neno lake. Colossians chapter 3 verse 16. Yesu anasema hivi, neno langu na lijae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Why? Because faith will come by hearing and hearing the word of God.